Hakuna mwalimu yote mwenye akili timamu sasa hivi anaweza akaja kakaa Yanga. Pia anajaribu kuangalia kuna wachezaji pale, mwalimu anakuja kuwakataa katika Yanga. Yanga hawajatuambia mwalimu kavunja mkataba kiasi fulani katupa.
Wamekaa chini.
Ukisikia maelewano ya pande mbili.
Sikia ya kwenu ile Tabora.
Ipi? Ipi? Haitakuwa ya kwetu.
Tabora nasikia mdogo wako wa huku.
Sasa ngoja sasa jaribu kuangalia kama alisema kwamba chochote kinachokwenda kufanya Singida sio Singida. Ni mgongo wazi. Pressure za nini? Kwenye ubingwa hawezi kuchukua, waishajua ni sababu, waishajua kabisa sio ubingwa. Sasa hivi Yanga tayari kama kuti lisha katika.
Kama kuti
Lisha katika tayari. Chama sana kwao. Arudi Zambia, arudi Zambia.
kwa wapi? Nyie mmegoma kumpokea? Kweli?
Kwa sababu akija Chama Simba atateseka. Ni abunge kwamba yani ule yani 80% watu wote wa Simba. Mbona tunapokuwa sisi na wakati mgumu tunatabika tuwaoni, tunabaki na Idi Zungu.
Ni asubuhi mapema kabisa, asubuhi kabisa mapema baada ya jana taarifa za Young African kuachana na aliyekuwa kocha wao, ama niiweke sawa ya kwamba baada ya kupata majukumu mengine mapya, nimekuja kuonana na shemeji yangu Mzee Masatu kwenye kile ambacho kimetokea jana. Anipe tathmini yake kidogo, nini ambacho amekiona na nini ambacho kinaweza katokea. Kuna madhara yoyote ambayo yanaweza katokea kwa mwalimu kuondoka katikati ya msimu ama hakuna madhara, na kama yapo ni yapi? Bwana shemeji, kwema?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema.
Ndio.
Tupo. Na leo siku bora kabisa.
Wakati tunaendelea na mambo yetu jana, kocha ameondoka Young African, Saidi Ramovic.
Ndio. Side lazima aondoke. Na sisi watu tunaojua sasa hivi Yanga tayari kama kuti lisha katika.
Kama kuti
Lisha katika tayari. Halipo kwenye mnazi tena kuti tena halipo.
kwa kuondoka mwalimu.
Kwa sababu gani? Ukiitazama Yanga kwa umakini, hakuna mwalimu yote mwenye akili timamu sasa hivi anaweza akaja kakaa Yanga.
Hakuna mwalimu mwenye akili timamu
Timamu wa mpira miguu kuja kukaa Yanga sasa hivi vilivyo. Kwa sababu mwalimu anapokuja anapewa malengo makubwa. Huyu mwalimu alipewa malengo makubwa kwamba aipeleke Yanga nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Unaipelekaje na wiki mbili?
naipelekaje na wiki mbili?
Unaipelekaje Yanga wiki mbili? Unakuja unapewa timu, unaambiwa malengo yako saini hapa, utupeleke nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa timu ile ya wazee.
Kwani ile ya wazee?
Ile ni wazee. Kwa hiyo nimepata kueleza kwamba mwalimu yote mwenye akili timamu kwa malengo anayopewa na Yanga hawezi kukaa.
Lakini kwani yeye ndo mwalimu amefukuzwa kwa yale malengo au kaamua tu kuondoka?
Malengo yamemuondoa. Malengo yamemuondoa kwa sababu alikubaliana kwamba awapeleke nusu fainali, na yule mwalimu naye sijajua maisha yake yalikuwa labda tabana, kwa anatafuta mtaji wa kuanzia, alikubali kuingia kusaini mkataba wa namna hiyo mbovu, lakini sisi tulijua kwamba hawezi kukaa. Madhara hapo kwa sababu Chagamba, mpira una mfumo kwamba mwalimu unapokuja lazima cha kwanza unachukua zaidi ya miezi 4 au 5, unaangalia timu yako na wachezaji wako kabla ya kwanza. Wenzetu wamekwenda mbali zaidi, wenye kujua mpira wanachukua mwaka mzima kutengeneza timu. Mwaka unaofuata ndio anaanza kuambia sasa naanza kuingia kwenye ushindani. Lakini ukienda yangu kisaini tu unapewa. Kwa mfano huyu anayekuja kutoka Singida naye anaambiwa awape Yanga ubingwa mechi 14 zilizobaki, basi ina maana kwamba Yanga wanashinda kwa mipango yao wanaojua wenyewe, sio kwa taaluma ya mwalimu.
Unamaanisha nini?
Sasa kama unakuja leo mechi 14 unaambiwa wabebeshe timu ubingwa, inawezekana vipi wachezaji wajui?
Sasa umeikuta timu iko kwenye mstari, wachezaji wako kwenye mstari.
Hakuna kitu cha namna hiyo. Wewe unakuja wewe na mifumo yako. Kwa huji kulisi kitu. Mwalimu anapokuja anakuja na mifumo yake. Kila mwalimu anapendelea mifumo anayopendelea, unaikuta kwenye timu ya haipo.
Aibu.
Haipo. Inabidi timu kwanza uanze kujua mchezaji mmoja. Mpira kwanza lazima uanze kujua mchezaji mmoja mmoja. Tabia yake. Si unaelewa? Uwezo wako wa kucheza mpira, uwezo wako wa kufanya mazoezi. Yaani vitu vinachukua muda, sio vya papa mara moja umechukua. Mimi Yanga nawashangaa kwa sababu gani nikiwaambia kila siku kwamba Yanga sio watu wa mpira.
Kwa nini?
Nikupe mfano mdogo Simba. Simba wanapofanya mistake wanaona kwamba malengo yao kimpira hayafai. Wanaweka mzawa.
Wanaweka mzao.
Wanaweka mzawa kwanza. Tujipange kwanza ili jahazi lishatoboka. Kwa tukae kwanza tutengeneze kwanza mikakati mingine tujipange. Hii ligi ishe, dirisha kubwa tulete mwalimu aje aanze na watu wake.
Sasa Yanga si wana Msomali? Kwa nini wasimpe Msomali ambaye anaijua, ana mazingira muda mrefu Tanzania? Sawa? Kaka KMC, kaka Azam, si ndio? Kwa nini wasimpe, wanakimbilia kwenda kuleta mchezo mwalimu mwingine?
Malengo labda kwenye yale malengo yao wakiangalia na huyu bado hajatosha, huyu anataka msaada.
Tayari Yanga chafeli mechi 14 ligi inaisha. Yanga yupo kwenye klabu, Yanga yuko kwenye federation ya FA ya kwetu.
FA na ligi kuu.
Yupo na ligi kuu. Pressure za nini? Kwenye ubingwa hawezi kuchukua, waishajua ni sababu, waishajua kabisa sio ubingwa hatuwezi kuchukua.
Kwa hiyo nyewe mshakuwa mabingwa.
Kwa hali hii kwa nini Simba tusitangaze ubingwa?
We.
Kwa hali hii kwa nini tusitangaze ubingwa? Basi kama Yanga anakwenda kubeba ubingwa, basi ni injinia mwenyewe anajua mipango yake anavyofanya na timu yake kupata pointi 3.
Kama wakichukua ubingwa.
Kwa sababu kama kiutaalamu haiwezekani tena Yanga kuwa bingwa.
Kiutaalamu utaalamu haiwezekani Yanga kuwa bingwa.
Haiwezekani. Blaza, kwenye mpira kuna mambo mengi sana. Mfano mzuri naiangalia timu yangu. Mwalimu mpaka leo bado anatengeneza namna gani? Tunakwenda karibu sasa, nataka kuwa na miezi 7. Tukiweka pre-season ile aliyokuwa nayo, anarudi hapa, anawatengeneza, anawaangalia, anajaribu kuangalia. Kuna wachezaji pale mwalimu anakuja kuwakataa katika Yanga. Kwenye mahesabu yake au kwenye mifumo yake hawahitaji. Yanga wanapata wapi wachezaji hao tena?
Sasa mlisema hivyo hivyo kwa Saidi Ramovic akiingia kuna wachezaji atawakataa.
Sasa mwisho siku umeona kakimbia.
Imepiga 5-5 ile.
Ile unajua wenyewe. Kwani kama mafanikio makubwa na kwani anakimbia mwalimu?
Mwalimu amepata ofa kubwa.
Hakuna kitu cha namna hiyo. Si hakujua na mkataba. Kabla kuja Yanga hizo ofa kuziona.
Hiyo ofa imekuja sasa hivi sasa.
Haiwezekani ofa ya namna ya kuja unakata mkataba.
Watu wanasema huyu tunamtaka kesho.
Je, mbona wamesema makubaliano ya pande mbili? Yanga hawajatuambia mwalimu kavunja mkataba kiasi fulani katupa.
Wamekaa chini.
Ukisikia maelewano ya pande mbili, mkataba aliosaini tayari ushambana huyo.
Ushambana.
Ushambana. Kwa sababu Yanga wangetangaza bana mwalimu ameamua kuvunja mkataba, amepata ofa nyingine katulipa kiasi hiki, mkataba wetu ulikuwa hiki, wamesema hilo. Kwa nini hawajasema hivyo?
Kama makubaliano ya pande mbili mkataba?
Wewe ukishaona makubaliano ya pande mbili, uswaiba tena mmezungumza mezani tu bana ndugu yangu.
Mmekaa chini mkakubaliana. Sasa ndio maana ya pande mbili, makubaliano ya pande mbili.
Mmekubaliana tu ndugu yangu. Hiyo si urafiki sasa. Hakuna kwenye mpira vitu vya namna hiyo vya pande mbili.
Havipo.
Ukishaona pande mbili ni organization, ni lazima mzungumze nyinyi kwamba kuna mmoja tayari kashatibanganya hapo tayari.
Na wamechukua kocha ule wa kutoka Singida Black Star. Nyie mtakoma nyie.
Unajua mimi nilikuwa sijamuelewa Ahmed Ally. Mimi nilikuwa sijamuelewa Ahmed Ally, lakini inabidi sasa mimi nimuamini kwa 100%.
Kwa nini?
Alisema kwamba chochote kinachokwenda kufanya Singida sio Singida, ni mgongo wazi hao.
Kwamba kinachofanya na Singida sio Singida.
Hata ule uraia unaoombwa si yani imekuwa kama jeshi la akiba. Kwamba askari huko kwamba askari huko akipungua nguvu, kuna sehemu tunakwenda kuchukua tu tunakuja kuleta.
Jeshi la akiba.
Hebu jaribu kufikiria kwamba leo mwalimu anaondoka unakwenda kuchukua tu Singida. Bora hujaenda kuchukua kwingine. Ina maana hata wachezaji kweli walioombewa uraia wale ni wa kwao.
Wale wa kwao pia.
Wale wa kwao.
Kwani si nani unaongeza nguvu kama ulivyosema kuna shida?
Watutangazie tu kwamba nini jeshi letu la akiba, sasa tuna shida. Sasa kinachokela wao wanafanya siri.
Wanafanya siri.
Wao wanafanya siri.
Na nyewe mmeshagundua.
Na sisi tulishagundua tayari. Unanielewa? Sasa waseme tu kwamba ni jeshi letu la akiba. Huku ishakuwa legelege, sisi tunachota huku tunaleta huku. Hakuna shida. Wao huku tunatoa tunapeleka huku. Sisi tunataka hilo, halina shida.
Mwambiwe tu.
Tuambiwe tu. Lakini sio kama watu wanaposema, watu wa mpira wanapoona mambo yanapofanyika wakubali.
Lakini kwani kuna shida sasa, si unaenda kuchukua pale kama nyewe mnavyochukuaga Coast, mnafanyaga hivi tu Coast.
Sisi Coast tayari walisha ule uhusiano ulishakufa.
Ulikufa.
Ulishakufa uhusiano wa Coast baada ya kwenda kuvaa yale maandishi matatu. Basi sio ndugu zetu, tumeachana nao.
Kaona sio ndugu zetu.
Simba amesema Simba kama Simba mwenyewe. Na ndio maana naona Simba anapata upinzani mkubwa kwenye ligi ya NBC. Kila timu anayokutana nayo lazima iaidiwe hela. Kwa hiyo anakwenda kukutana bato sahihi la kila timu anayokutana nayo.
Ila mechi ya Tabora ilikuwa rahisi tu ile.
Kachezea Yanga hapa. Rahisi.
Kwenu ilikuwa rahisi.
Shemeji watoto watakupiga. Ukisema Tabora ilikuwa rahisi, wakati Yanga kachukuliwa pointi 3. Azam kachukuliwa pointi 3.
Ile
Singida ndo kaponea hapo chipu chipu. Simba mkubwa.
wale Tabora wale.
Simba mkubwa. Sasa tutakuja kuona wanaofuata wanaokwenda.
Ndio hapo kwenu hawafurukuti.
Si umeona, unaona style ya watu wa Yanga sasa. Sasa hivi wamepeleka maombi kuidhamini nani? Kuidhamini Tabora. Kwa sababu tayari ishakuwa ngumu. Na ikikataa utainunua.
Ishakuwa ngumu.
Akikataa udhamini tu anainunua ile timu.
Yaani wamepeleka maombi ya kuidhamini.
Si kama walivyofanya nani? Leo Ihefu iko wapi?
Wakikataa inanunuliwa.
Inanunuliwa. Wakikataa tu udhamini wanainunua, inakuwa ya kwao. Pamoja kwamba ile timu mshabiki wake mwenye timu ile miongoni mwa watu walioanzisha ile, nasikia wanaosimamia ni Yanga wengi sana kwenye ile timu.
Ya Tabora.
Ni sana.
Ah, mzee Masatu.
Sema tu kwa sababu Simba ni timu kubwa, inavuka vihunzi vingi sana.
Ah, wala ile nasikia ya kwenu ile Tabora.
Mimi sinakwambia. Ipi? Ipi? Haitakuwa ya kwetu.
Tabora nasikia mdogo wako wa huku.
Sasa ngoja sasa jaribu kuangalia kama ya kwetu watakataa maandishi matatu. Kama ni ya kwetu watakataa maandishi matatu.
Ila wakivaa wale wale.
Kwa ndio wale wale, ndio wale wale blaza.
Sasa nyinyi mtacheza ligi gani?
Ya kufanyaje?
Maana nyinyi mnalalamika.
Sisi sasa hivi sasa hivi sisi tulalamiki. Sisi sasa hivi nguvu yetu kubwa ni kuzungumza uhalisia wa mpira wa miguu duniani unavyoendeshwa, kwamba hakuna klabu moja ikadhamini vilabu vingine ikawa navyo ikawa TNTN. Hiki ndio kinawapa kiburi Yanga wasema wanaweza kuwa mabingwa. Ni hicho tu.
TNTN ndo nini?
Kwamba yani timu zinazovaa jezi ya GSM ni kuisupport Yanga kuwa bingwa. Na wao ni kuhakikisha kwamba hashuki daraja. Ndio kazi yao, sio kuwa tena malengo ya kuwa na mabingwa wao. Hapana. Yaani wao kazi yao ni kutoa pointi 3 kwa Yanga wasishuke daraja.
Wao malengo yao wasishuke. Ila wasishuke.
Ndio kitu kilichokwenda kulilia upate unafuu. Lakini Simba anafanya bato la maana, na ndio maana kila mechi anayokwenda anajua na kwenda kukutana kwenye ushindani wa kweli.
Shemeji, bato la maana sio na Tabora ile tuliloliona ile sio bato.
Sasa wewe nipe mtu akufanya naye bato utakapokubali. Ngoja tarehe 8 ndio utakubali.
Tarehe 8 hapo sawa.
Tarehe 8 ngoja nimbandue huyu sasa hivi hata mwalimu hawana mpaka waje wawe safi wale. Mechi ligi ishaisha.
Mlishapiga.
Ligi ishaisha.
Mnatamani mkutane nao mechi zote.
Sasa kukutana nayo, yani hata Yanga akisema hata sasa hivi Simba tuahirishe Fountain Gate, vijana watoke Dodoma, wako Dodoma sasa hivi. Watoke Dodoma waje Dar es Salaam tupige bato, sasa tuna shida.
Mnamaliza hiyo. Yaani dabi sisubiri tarehe 8.
Mle wale wazee wale mle sasa hivi timu hamna blaza.
Hivi hamna kitu.
Hamna timu mle. Yanga sasa hivi itakuwa wafumue timu yote watengeze timu nyingine. Lakini kwa timu ile hamna, hata uongozi wenyewe ubadilike.
Na wakitimua ile timu Chama wampeleke wapi?
Chama sana kwao. Arudi Zambia, arudi Zambia.
Kwa wapi? Nyie mmegoma kumpokea? Kweli?
Kwa sababu akija Chama Simba atateseka. Ule ufalme tena ulishachukuliwa na watu.
Anao Janchazi.
Yaani sasa utakwenda kumpata wapi? Yuko Elie Mpanzu unakwenda kumtoa na mweka wapi? Kuna Mavambo yuko pale unakwenda kumchukua mpata. Watu watakushangaa. Kwanza kasi ya Simba ni kubwa sasa hivi kuliko Chama, umri umeshamtupa mkono. Sisemi kama hajui mpira, umri umeshamtupa mkono, ile kasi hawezi kwenda nayo. Kwa hiyo atakuja kuzalika, atakuja kukaa benchi bila sababu. Na yeye tayari kashauachia ufalme, watu washachukua ufalme huo, watu wengine.
Kwa hiyo shemeji, ile gusa achia twende kwao inakuwaje?
Imeisha tena hiyo, gusa achia twende kwao, ipo tena.
Kwani wachezaji si bado wanakumbuka mwalimu alikuwa anaelekeza vitu?
Wapi? Wakufanyaje?
Ukai na mpira unatoa unachukua unatoa.
Mwalimu anakuja sana mipango yake mingine. Kama nilivyokuambia kwamba kila mwalimu anakuja na yaani mwalimu yote wa mpira mguu anakuja na mipango yake anayojua yeye ya kusema kwamba hii ni faida kwenye timu yangu nitakayoifundisha.
Huyu anaweza kaja na nyingine.
Na leo nasema kwamba hakuna mwalimu wa mechi 14 akaifanya timu kuwa bora. Hayupo mwalimu duniani, hayupo.
Kwa kifupi Simba bingwa huyo hapa.
Hata ya wenyewe wanajua.
Wao wenyewe washajua.
Ilibaki ni kelele tu. Kama ungemsikiliza Ally Kamwe sasa hivi anaongea kwa upole, kwa huruma sana. Sana. Yaani mazungumzo yake anavyoongea, anaomba, anatia huruma, anaomba kama msaada kwa watu wamsaidie.
Wamsaidie nini sasa? Kwani kakwambia anataka msaada?
Anataka msaada.
Upi?
Yaani anajihami mapema kwamba alishajua kabisa sisi ubingwa hatumo na timu ilishakuwa nyaka nyaka cheke cheke hili. Hatuna namna tena, isipokuwa tunatumia nguvu zetu na mipango yetu ya mjini, lakini humu timu tena hamna. Wenyewe wanajua.
Sasa leo na Ken Gold itakuwaje leo?
Nani?
Yanga na Ken Gold.
Kuna kazi ya ziada itafanyika.
Kuna kazi ya ziada.
Lakini Kendiol kama kweli anataka kushuka daraja, mechi ya kwanza walimdhulumu, ilikuwa suluhu.
Ile ya kwanza na Ken Gold.
Lakini goli, kuna goli pigwa likamzunguka golikipa wetu yule
Golikipa wenu.
protector ukamzunguka gusa nyasi ukarudi ndani akaambia tuendelee. Lakini kwa kamba ile.
Ile hataki kuingia, ilipita kwa hapa tu kwenye mstari.
Ili sasa huko kwenye kama mpira umeshakata kona, una mpira umepigwa kichwa umekwenda kwangu mazunguruko umekwenda kurudi uwanjani, mwalimu hapa refu kuona namna akasema hapa hapa tuendelee. Hiyo isha ngome ishaisha hiyo. Sasa kama ngongo mambo singerudi huko. Sasa mpira ukakata kona Kariakoo Manzese unarudi unasema mpira ulikuwa hapa hapa. Uongo huo bana.
Kwa shemeji, maombi yako leo ni yepi?
Mimi niko upande wa Ken Gold.
Uko upande wa Ken Gold.
Ndio timu yangu. Nina hamu ya kuangalia.
Toka lini? Toka lini unashabikia Ken?
Mimi timu yoyote inayocheza na Yanga, mimi timu inayocheza na Yanga Adui mpinzani wa Yanga ndio timu yangu, kwa sababu mimi siwezi kushangilia Yanga hata kidogo.
Lakini ukijidhihirishia kwamba Yanga anashinda
Asiangalie mechi. Sema tu kwa sababu kuna watu pale wakina Kelvin Yondani nataka niangalie wakina Morrison ndio naona kwamba nikaangalia, je, wako kwenye performance nzuri ya kuweza kufanya bato na wale wazee wale.
Morrison,
Kwa sababu lika moja wote wanalingana, Morrison na wale wote umri wote wanalingana, wakina Kelvin Yondani ndio Yanga yenyewe ilivyo sasa hivi.
afu ndio Yanga yenyewe.
Ndio Yanga yenyewe.
Nimesikia huko Kibu Dennis, Kibu De, watu wanamuhitaji Algeria huko,
Bahati nzuri muundo wa klabu ya Simba uko tofauti na vilabu vingine hapa Tanzania. Simba ofa ikipatikana wanamuuliza mchezaji kama anataka kwenda, au Simba wanamtoa wanaondoka.
wanamwachia.
Wanamwachia. Simba ndio mfumo wa miaka yote.
Na mtakubali, lakini nyie mashabiki.
Nani? Ndio mfumo wa Simba. Kama aliondoka kama hapo aliondoka hapa Suleiman Matola akaenda South Africa. Wameondoka wakina Lena Ramazani wamekwenda Saudia, wameondoka yaani wachezaji wengi wako wameondoka. Ameondoka Samatta, wameondoka wakina wachezaji wengi tu Simba wameondoka. Yaani Simba kisha Simba sio sehemu ya jeneza kwamba ukifika umefika moja kwa moja mpaka siku ya kufufuka, hapana. Simba ukishafika kama una ofa nzuri waambie viongozi wa Simba tu.
Bana, hii hapa
Wa Simba wanaangalia, wanaweza kuwaomba wale jamani tuacheni japo tumalize msimu mchukue mchezaji wenu.
tumalize msimu.
Lakini Simba hawezi kuzuia kabisa mchezaji kutoka, hawezi. Hapo kwenye mpango huo.
Haya, mimi nimemaliza.
Mimi na jambo moja jana nimeliona limenifurahisha lakini pia limenisikitisha.
Lipi?
Jana kulikuwa na shangwe kubwa sana Dodoma. Ndani ya bunge.
Dodoma hiyo. Ndio.
Vijana wapo wamevaa jezi zao wanatambulishwa ndani ya bunge.
Ndio.
Bunge linashangilia sana. Hasa mimi niwaombe tu wanachama wenzetu wa Simba na mashabiki wenzetu wa Simba ambao wako ndani ya bunge, wasio nasubiria kwenye mafanikio ndio wanajitokeza.
Yaani wasubiri kwenye mafanikio.
Wasisubiri kwenye mafanikio. Hata wakati tunatabika tunalia, wajitokeze.
Wajitokeze.
Kumbe asilimia 80 wabunge wote ni Simba. Kwa mtazamo wa jana nilivyoona ndani ya bunge kwamba yani ule 80% watu wote wa Simba. Mbona tunapokuwa sisi na wakati mgumu tunatabika tuwaoni, tunabaki na Idi Zungu peke yake.
Na kwamba kama wanawatenga hivi.
Yaani tukishakuwa kwenye sakatibauti wao wanatuacha.
Mpaka mambo yawe.
Lakini sasa hivi kwenye piki kwenye robo finali tunapata support kwa kila mtu anajitokeza hadharani, kwenye tunaongoza ligi NBC, kila mtu anajipata. Kumbe wako wengi. Kwa nini wasije nguvu yao kaileta huko Simba? Kwa na sisi wanatuhamasisha, wanatupa nguvu hizo, jamani, tuko pamoja sisi tupo. Kwa nini wanakuwa wanaonekana kipindi Simba ina mafanikio tu? Ili jambo mimi najaribu kunistua kidogo kwamba kumbe tuna wabunge wengi zaidi, mawaziri, watu gani zaidi, yani kwa jana nilivyoliangalia ni zaidi ya 80% wote ni wanasimba ndani ya bunge.
Ila ndo hawajitokezi mkiwa na hali mbaya.
Hawajitokezi, wajitokeze hadharani, huu ni mpira. Mbona watu wa Yanga wanajitokeza hadharani tu? Ukiambia fulani mbunge fulani, ukiambia kwa mfano, ukiambia Mavunde unajua hiyo Yanga, unamtaja Yanga wewe.
Yaani hapo unataja.
Ukimtaja Msukuma unajua kabisa kwamba unahitaja Yanga hadharani, kila mtu anamjua. Kwa nini sisi tunajificha? Hatutokezi hadharani kama wenzetu wanavyojitokeza? Kwa sababu gani?
Basi timu yenu ilikuwa haifanyi vizuri.
Sasa kwani akiwa mwanao hata kama mgonjwa utamkataa?
Unabidi wewe unajificha kidogo.
Mwanao mgonjwa utamkataa?
Kwa mgonjwa sikatai.
Sasa ndio kama Simba inapokuwa, au wabunge wajitokeze hivyo hivyo wanavyojitokeza sasa hivi. Kwamba Simba ni ya kwao, yani tufurahi wote, tuteseke wote, sawa, tushangilie wote.
Kieleweke.
Mbona Zungu hajifichi?
Watu wanapenda vitu vizuri tu.
Ngoja, mbona Zungu hajifichi? Mzee wa watu yule anajitokeza hadharani mpaka analia.
Sasa Zungu.
Kumbe na watu chungu nzima mgongoni wake wanamfuata watu kibao tu. Wako wapi?
Huu ujumbe wafikie waheshimiwa
Wewe mpaka kumbe ndugu yangu yule nani mchungaji mbunge wakawe nani ndugu yangu huyo? Gwajima, kumbe Simba kulia kutupwa kabisa.
Gwajima.
Simba, yani nilipokuja kujua mimi kama ni Simba kulia, mbona wajitokezi na kutuombea dua wachezaji wetu?
Sasa wamejitokeza jana, sasa simuwaona.
Mimi nimuombe kwa sababu kwanza ana kalama kubwa, wana Gwajima waombea hata wachezaji wetu pia. Kumbe wapo watu wa kutusaidia, wengi wanajificha tu bila, kwani tunatabika? Wapo.
Kumbe wapo.
Kumbe wapo. Sasa ule morali ulioonyeshwa jana wauonyeshe mpaka nje huku tuendelee nao.
Usiwe tu kwamba Simba tunapata mafanikio tunajua thamani ya Simba, tujue thamani ya Simba hata hapo tunapopata shida. Brother, miaka mitatu tumetabika. Kwanza kungekuwa inapatikana tunzo wa Ahmed Ally, watakiwa mpe tunzo.
Wampe kwanza.
Alikuwa anatamani kukimbia lakini anafanyaje?
Ndio kashayavaa.
Umeshavagaa mambo huko mstari wa mbele vitani. Kama uko nani Kongo huko. Unalia zinalia tu kwani, lakini Ahmed Ally amepambana mpaka amefikisha sehemu ilipo, na jana wenyewe wabunge wenyewe wamekiri kwamba huyu bwana mpambanaji. Sasa tu tunapeana support za namna hiyo, kwa sababu wale kama wanakuwa nyuma yetu, sisi tunakuwa na nguvu sana. Tunaomba wawe nyuma yetu, waendelee kuwa nyuma yetu, yani tuendelee hivi hivi, yani kama walivyoonyesha juzi kwamba mahaba makubwa ndani ya Simba na kadhalika, wajitokeze hadharani tu.
Umemaliza ni upeleke.
Mimi tuna mechi kesho si nani Manyara.
Fountain.
Mungu atupe afya njema, tujalie nguvu, baraka zake tunahitaji kwenye mechi ya kesho. Hatuhitaji kupoteza. Sisi hatuhitaji kupoteza. Ushindi wa kuanzia goli moja tunahitaji. Kuanzia ushindi wa goli moja tunahitaji.
Moja.
Lakini Yanga itakuwa kae vizuri. Hawakuwa na sababu ya kumleta mwalimu mgeni kwenye mechi 14 zilizobaki. Watakiwa walete mzawa kwa sababu tayari, kwa sababu Yanga akikosa ubingwa atashuka daraja,
Ashuki.
watakufa.
Hawafi.
Hasa kwa nini wasikae chini wakachundama kwamba sasa ngoja na sisi tulishaharibikiwa, hebu ngoja tutulie tutengeneze kwanza?
Wanautaka ubingwa, ndio malengo.
Kwa mfumo gani
Ngoja utaona.
wa mwaka huu? Hii Simba asilimia 35 iliyokuwa nayo sisi tunakwenda kubeba ubingwa.
35
35 tu tunao. Sawa, acheni mkae kwa mazoea.
kwamba Simba anampa Yanga ubingwa.
Hata sukari ukiweka nyingi kwenye chai huwezi kunywa, inaharibika.
Inaharibika.
Ukiweka sukari nyingi kwenye chai huwezi kunywa.
Inakuwa asali.
Ukiweka chumvi nyingi kwenye chakula huwezi kula. Hayo ndio mazoezi yenu kwamba chumvi unaweza kuweka kwenye kila kitu, hapana. Kuna wengine wagonjwa hawezi kula. Kwa hiyo acheni tarehe 8 ifike muone.
Bwana Mzee Masatu katika vyote alivyovizungumza amesema ujumbe uwafikie waheshimiwa ya kwamba kwa nini wanajitokeza kipindi cha furaha peke yake na Yanga kwa nini mmeamua kubadilisha kocha? Mngemwacha kocha mzawa amalize msimu, si ndio?
Ndio, awasaidie.
Wanaomtaka Kibu waende mezani waweke mzigo.
Simba sio jeneza.
Simba sio jeneza.
Haipo kwenye mfumo wa jeneza Simba kwamba mchezaji alivyoingia Simba mpaka siku ya kiyama ndio afuke. Sisi mchezaji wote akipata ofa na kama mezani, Simba wanachukua mzigo wao, wanaleta mchezaji mwingine, tunaendelea. Ndio muundo wa Simba Sports Club.
Shukrani sana kwa kutufuatilia mimi pamoja na Mzee Masatu.